Umri tulionao
Ni wa kutosha.
hatujapitwa na muda na wala hatujachelewa. Na wale wajinga wote wanaosema hawa wameshapitwa na wakati, hawa ni mamapu ambao hatutakiwi kuwapa nafasi kwenye maisha yetu. Na kujua vizuri wewe kuna starehe gani uje kufanya Mr. Nice?
Kweli tukiongea kama watu wazima sasa hivi starehe zote tumefanya. Kama bata wanasema tumekula bata, mimi wewe na malegend wa rika yetu tumekula bata mpaka bata imeoza.
Ngoja, ninachokijua mimi kwako, kuna kipindi wakati unakaa Sinza pale ulikuwa una baa, ulikuwa unachukua mademu kwenye gari hata watano, wote unaenda kuwapiga ngumi.
Ndio. Sasa hapo unanipiga.
Subiri, subiri. Sasa mademu watano, huyu unamuingiza chumba hiki nyumbani kwako, chumba hiki unatalii kama mtalii. Shana, hayo umeyafanya hujafanya? Umeyafanya. Leo nyapu gani ina uke kwako?
Naweza kutisha.
Wewe unahitaji mke, wife material. Pombe tumeshakunywa kama bata, tumekula bata mpaka bata akaoza. Sasa kama bata ameoza, acha wale bata aliyeoza. Sisi sasa hivi tuko Kongo. Unachotakiwa wewe kuishi kwa muda. Kama ni saa 4 unaadi na mtu ya mchongo, amka.
Sure.
Hakuna cha saa 4 ukaamka saa 10 jioni.
Ukaamka saa 10 jioni au ukaamka saa 4:30.
Yes.
Unakuwa muda ushakutupa tayari.
Bado yes, mimi na miaka 44 bado sana, na natawakimbiza sana, na nina maadui wengi sana, hawaniwezi. Sasa nishamwambia Mwenyezi Mungu, hawa hapa hawaniwezi. Na ndio maana tuko Kongo, bonge la show, hatujaingiza hela.
Yes. Yeah. Kwanza mimi kwanza kabla ya yote tumeingiza hela nyingi sasa hivi.
Subiri, tulia basi. Hujaingiza hela. Umekuja kinyonge.
Bila kutegemea ile kwamba lazima kuwe na hata refa ama nani.
Yaani kama umido wameufanya sana, wanachukua milioni 10 wanakuletea wewe milioni 1.
Yeah, ule middleman sisi hatutaki. Tunakuleta milioni 1 au hata 500,000.
Hiyo ipo. Wewe hii hela uliyolipwa hapa Kongo simekuja straight, na ya kwangu simekuja straight, na tunarudi Tanzania kuijenga nchi yetu.
Ngoja straight. Straight, straight. Tunaenda kuendelea. Yeah, kabisa.
Shanaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo nachowaambia wasanii, hujapitwa na wakati. Wasanii mnajiumiza wenyewe kuendekeza marafiki wa pombe na marafiki wa kei, marafiki wa nafiki.
Marafiki wa unafiki.
Na ndio maana mimi Putin, rais wa Urusi, siruhusu kimbuli yote kufika nyumbani kwangu, na hakuna mtu anaweza kafika. Tukutane barabarani, na tukikutana barabarani uwe na mchongo. Stori za kwamba kuna kiwanja, kuna mademu yana nyashi, hizo nyashi kale wewe, hizo nyashi nilishapiga miti.
Tusiharibiane muda. Kale, kaeni nazo nyinyi.
Hakuna mwanamke ambaye dunia hii mimi siye kumla, iwe Mwingereza, iwe Msweden, iwe Mfinland, yani wazungu, iwe Afrika hii, iwe Waganda.
Kuna wakati ulikuwa mpaka na albino wewe. Ah, huyu jamaa naye ni mbaya. Lakini sawa yote.
Mambas 24 TV, we live your life man.
Mambo yamekula mpaka albino. Tuko pamoja sana. Yanasema wengi, najua wengi wanayakuza. Maana kile ukikutana na mwandishi wa habari anakuuliza vipi kuhusu ndugu yako DUDUBAYA? Ukikutana na DUDUBAYA, vipi ndugu kuhusu ndugu yako Mr. Nice? Sisi tunasema nyendeleeni, ila sisi huku tuacheni, tunajua tunachokifanya. And coming soon tutawaambia kitu ambacho hamjawahi kukisikia na hamjatarajia. Sisi ni watu wazima, tunajielewa sana, na kila mtu ana changamoto zake na kila mtu anapitia mapito yake, lakini tunasema together we can build. Tuishukuru sana serikali yetu ya Tanzania na East Africa kwa ujumla, bado wanatukubali na wanatupa heshima yetu yote, lazima tuwashukuru
Na ndio maana mimi si bado naumwa, lakini dili ya Kongo imekuja, show ya Kongo sijakinukisha,
kabisa. Amekinukisha mbaya huyu mjomba, jana kafanya maajabu.
na hapo bado naumwa, bado naumwa, na mwezi ujao nafanyia operation, lakini sijakubali kujilaza chini, kujiliza chini.
Unaona bwana. Na huyu bado bado unaona. Kwa hiyo ifike mahali kwa sababu itazidi kukuumiza.
Mimi ni fighter wa Mwenyezi Mungu.
Na wacha niwaambie kitu kimoja. Nachomheshimu brother hapa ni kwamba unajua kuna watu wanatembelea kwamba matatizo ya mtu. Wewe unasikia DUDUBAYA anaumwa, badala ya kusema hata kwa roho yako tu kwamba nimuombee. Unajua hata kumwombea ni kumsaidia. Wewe unafurahia maanguko yake. Mimi siwezi kufurahia ndugu yangu akianguka, hata kama huko nyuma tumewahi kubishana kufanya nini. Huyu mimi hubishana naye kila saa. Hata mnashangaa leo tumekaa hivi, mnaweza kujiuliza ni nani ametukalisha pamoja. Ni sisi wenyewe tumeamua. Mimi naye tukae pamoja tuyaongee. Sisi ni watu wazima. Tuna watoto. Huyu ana mtoto mkubwa kuliko hata wa kwangu. Ana mtoto, huyu ana mjukuu. Unaona bwana, sisi ni watu wazima sasa hivi. Kwa hiyo lazima afike mahali tuseme panapo jambo la heri lazima tufanye heri. Panapo shari kama shari basi iwe shari. Unaona bwana. Mimi kwanza nakutakia bwana afya itengamae. Mungu hajaumbia watu kuumwa, ni vitu hutokea na ndio majaribu yetu, na najua inshallah utakuwa vizuri ndugu, na tuko pamoja. Na nawaambia kwa ahadi hii Subirini. Na wale ambao mlikuwa mnategemea mnafurahia sana tukivurugana kufanya hivi, tuna jibu lenu, tuna jibu lenu. Na hatuwaambii, lakini tuna jibu lenu.
Yo, my people, I love you so much. This is Mambas 24 TV. Tuko Congo, Goma. We live your life. You punch me once, I punch you triple.
Punch you more than triple.